Karibu mtazamaji. Shirikisho la kandanda barani Afrika CAF limetoa masharti mapya kwa Kenya kufuatia matukio yaliyoshuhudiwa uwanjani Kasarani wakati wa mechi kati ya Kenya na Morocco. Sasa Kenya itaruhusiwa kuuza tiketi 27,000 tu kutoka zaidi ya 48,000 kwa mechi za Harambee Stars uwanjani humo. Pia ni tiketi za elektroniki pekee ambazo zitaruhusiwa. CHAN pia imesema iwapo masharti hayo hayatafuatwa, mechi za Harambee Stars huenda zikahamishwa katika mataifa mengine.
Taswira kama hizi zilizoshuhudiwa uwanjani Kasarani wakati wa mechi ya mchuano wa CHAN kati ya Kenya na Morocco siku ya Jumapili zilisababisha mikutano kadhaa siku ya Jumatatu, Kenya ikikodolea macho masharti mengine. Mechi ya Harambee Stars dhidi ya Atlas Lions katika uwanja wa Kasarani ilishuhudia mashabiki wakivunja taratibu za usalama zilizokuwa zimewekwa. Mamia ya mashabiki walivunja lango moja na hata kuruka ukuta na kuingia uwanjani bila tiketi. Polisi wakilazimika kuwafurusha baadhi yao walioingia katika eneo lililotengewa wanahabari. Ili kukabiliana na hali hii, shirikisho la kandanda barani Afrika CAF limetangaza masharti mapya dhidi ya Kenya. Kenya sasa itaruhusiwa kuwa na mashabiki 27,000 pekee uwanjani Kasarani kutoka zaidi ya 48,000 uwanja ukiwa umejaa. Mbali na hayo, ni tiketi za elektroniki pekee ambazo zitaruhusiwa kuuzwa. Aidha, serikali imetakiwa kufanya kampeni kabambe ya kuhamasisha umma kuhusu masharti ya usalama mbali na taratibu za kuingia uwanjani kutazama mechi. CAF ikisisitiza kuwa iwapo masharti haya mapya yatakiukwa, kuna uwezekano wa mechi za nyumbani za Harambee Stars kuhamishwa hadi mataifa mengine. Mechi inayofuatia ya Kenya ni dhidi ya Zambia siku ya Jumapili.
The only goal of the game. That's how it finishes. Kenya 1, Morocco 0.
Tangazo hilo la CAF lilifuatia mkutano ulioandaliwa siku ya Jumatatu kati ya waziri wa michezo Salim Mvurya, katibu wa usalama wa kitaifa Raymond Omolo, rais wa shirikisho la FKF Hussein Mohamed na wawakilishi kadhaa wa CAF. Mkutano mwingine wa pili uliandaliwa baadaye Jumatatu jioni. Kulikuwa na malalamishi kutoka kwa mashabiki waliosema walinunua tiketi ambazo tayari zilikuwa zimetumika. Suala hilo likiwa mojawapo ya zile zilizojadiliwa mbali na ukiukaji wa taratibu za usalama zilizokuwa zimewekwa.